Bila kupoteza muda, leo nataka tuangalie namna ya kutengeneza CV kwa mtu ambaye hana professional, mtu ambaye amemaliza sekondari, hajasoma chuo, lakini pengine alikuwa anafanya kazi za viwanda au alikuwa anafanya kazi yoyote ya kibarua. Hii ndo CV tunaangalia namna gani atengeneze CV ya kimataifa ambayo itamshawishi mwajiri au hiyo kampuni inayo ofa kazi aweze kupata kazi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameishia form 4, ameishia darasa la 7, pengine hakusoma kabisa, hii CV ndo mahali pake, anaweza kujifunza akaangalia namna gani anaweza akatengeneza CV ambayo itamshawishi mwajiri kumpa ajira ya kufanya kazi nje, pengine kumlipia na nauli pamoja na visa sponsorship, kwa sababu ya the way umetengeneza CV yako ni rahisi sana. Kwa hiyo nenda pamoja na mimi, nitakuonyesha namna ya kufanya. Mambo vipi? Naitwa Dennis Magessa, I hope uko poa sana na nimekuwa kimya kwa kitambo kidogo, lakini tunaendelea na mchakato. Nilipata messages nyingi kwa ajili ya kutengeneza somo la ku design CVs baada ya kuangalia zile nafasi za kazi ambazo tulikuwa tunazicheki kwa ajili ya kufanya kazi, hasa hizi kazi za unskilled labor, yani kazi za vibarua kwenye hizi nchi za wenzetu. Kwa hiyo nika nimepata comment nyingi sana, watu wakiwa wanaomba sana kuwasaidia kutengeneza ama kuwaelekeza namna ya kutengeneza CVs, international CVs, CVs ambazo kimsingi zinaweza kukupa fursa ya kufanya kazi nje au ambazo actually zina ushawishi mkubwa kwa hizi kampuni zinazo offer kazi au mwajiri kwa ujumla. Kwa hiyo leo tuangalie chap kwa haraka namna ya kutengeneza hizi CVs. Mimi nitaenda kwa stages mbili tatu ambazo natakiwa kufanya, then wewe mwenyewe utajiongeza baadaye au ukatengeneza CV yako mfumo mzuri the way unavyotaka wewe. Labda niseme tu hapa tunaangalia CV za mtu ambaye mwenye elimu ya kawaida. Mimi nimeweka mtu wa elimu ya secondary school, elimu ya sekondari, ambaye pengine baada ya kumaliza sekondari alienda kufanya kazi kwenye viwanda au alifanya kazi sehemu nyingine, whatever, sehemu yoyote ambayo anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tuangalie mtu ambaye yuko ordinary standard, mtu wa kawaida tu ambaye hana elimu ya juu, ana elimu ya kawaida labda ya secondary au ya primary, the way anavyoweza kucheza na CVs ambayo itamshawishi mwajiri akaweza kumpatia nafasi ya kazi. Kwa hiyo hii ndo sample. Actually labda kabla ya kuanza CVs lazima iwe na vitu vya msingi. Cha kwanza lazima iwe na information zako, yani iwe na maelezo yako ambayo actually atamfanya mwajiri kama atavutiwa na CV yako atatumia kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo hizo ni contact, ni mawasiliano, lazima uweke mawasiliano. Kwa hiyo cha kwanza lazima uweke mawasiliano. Kitu cha pili lazima uweke short summary ya kwako wewe binafsi, ile motisha yako wewe binafsi, sawa? Then lazima uweke skills, okay, ambazo unazo, una ujuzi gani? Kila mtu ana ujuzi ule wa ndani, inner person, kila mtu anao, anaweza kufanya nini, lazima uweke huo ujuzi. Then utaweka work history, namna yako, umefanya kazi wapi, popote ulipofanya kazi wewe weka. Then weka elimu yako yoyote ile uliokuwa nayo, weka hobbies, ni kitu cha msingi, wanapenda wazungu sana kujua. Then weka lugha. Sasa hivi lugha ndio kitu cha msingi, yani sehemu zote lazima lugha iwe kidogo inapanda. Kwa hiyo unaweza ukaweka lugha ukajua uko kwenye stage gani ya lugha, unaongea kwa uwezo gani, kwa level gani, kwa sababu hizi lugha zina levels, tutaangalia huko mbele. Sio tu najiandikia English ni hivi, lakini ki international lazima uweke level ya lugha yako unaoongea. Okay, kwa kuna vitu kama hivyo. Okay, tuanze na head ambao ni contract na maelezo yako binafsi. Kama hapa tunaona kabisa jamaa ameandika jina lake ni David Kishoka, then ameandika Dar es Salaam Tanzania. Hii unaoiona hapa hii ni Dar es Salaam, kwa ameanza kama kawaida hapa Mr. David Kishoka. Okay, kwa hiyo jamaa ameanza hapa kabisa kama kawaida Mr. David Kishoka. Then pembeni ameweka namba yake ya simu. Namba ya simu lazima uiweke iwe international, ianze na +255, then utaweka namba yako. Nafikiri tunafahamu unapoanza na nafikiri tunafahamu unapoanza na +255 then usiweke sifuri. Kama hapa ni plus 255 766 048783. Hiyo namba yangu mimi. Yes.
Na okay, kwa hiyo ameweka namba yake ya simu ambayo international, mtu atakitaka kumpigia anampata, akitaka kumtafuta WhatsApp anampata. Umeelewa eh? Kwa hiyo ameweka namba yake hapo ya international ambayo mtu akitaka kumpigia anampata. Of course huyu sio David Kishoka, hii ni namba yangu, kwa hiyo usije ukampigia ukajua labda ndo alotengeneza hii CV. No, hii ni mfano wa CV. Hilo jina la David Kishoka ni mfano pia. Kwa hiyo hiyo ni namba yangu mimi. Then tukiangalia pembeni hapa, Dar es Salaam Tanzania, ameweka mahali alipo, lakini kuna hizi namba unaweza pengine usizielewe hizi namba. Hizi ni postal code. Wenzetu wana postal code, sisi tunaonekana hatuna postal code, lakini wenzetu wanaishi kwa postal code. Okay, japokuwa sisi postal code tunazo, lakini watu wengi hawazifahamu na zimejificha sana mpaka uingie kwenye internet ukague utafute, lakini tumia hii 101 11. Hii ni postal code ya Tanzania nzima in general. Kwa hiyo ni ngumu sana kuanza kujua postal code ya kila sehemu, kwamba labda unakaa Dar es Salaam basi Kawe ina postal code yake, Kinondoni na postal code yake. Sasa sisi wa Tanzania ni ngumu. Kwa hiyo na hivi vitu wenzetu hawajali sana, kwa sababu wanajua nchi za Africa actually hazijakuwa well organized na hivi vitu. Kwa hiyo tumia 101 11, ni muhimu sana kuweka postal code kwa sababu hiyo ni system, okay? Then mwisho jamaa ameweka email yake hapo davidkishoka@gmail.com, okay? Muhimu sana kwa sababu hii ndio mtu anatumia ku contact. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka email yako. Kama una email, tafadhali tengeneza email. Na kushauri kutumia Gmail ni nzuri zaidi kuliko kutumia hizi email zingine, lakini inategemea na wewe upendeleo wako, lakini Gmail iko sharp, iko vizuri na ni standard account. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mwenyewe unataka kutumia ipi. Yes, tumemaliza head, then tunakuja kwenye summary. Hii ni summary ya kwako binafsi. Sasa hapa tunazungumzia mfanyakazi ambaye hana profession, ambaye ameishia zake sekondari, hajawahi kusoma chuo, labda amefanya kazi kwenye viwanda, amefanya hizi kazi ambazo vibarua, ndo tunamzungumzia hapa. Hii ndo CV tumeiandaa kwa ajili ya mtu wa design hiyo. Sasa summary ni nini? Summary inakuelezea wewe, inatengeneza ile motivation ya kwako, the way ambavyo wewe upo, umeelewa eh? Kwa hii summary inatengeneza the way ambao wewe upo, motivation yako, willingness yako, yani inatengeneza, hii ni kama personality yako. Yani hii summary ni personality yako. Yani ile hali yako ya ndani wewe mwenyewe binafsi ulivyo, unavyojua wewe ndani upo, hii ndo personality yako. Sasa unatengeneza kwenye summary. Okay, mfano hapa tunaangalia huyu jamaa David Kishoka ameandika diligent hardworking candidate ready to contribute solid efforts as a team member, okay, through as a team member, okay, through and highly organized with excellent communication skills, reliable with a strong work ethic. Kwa hiyo tunaona the way jamaa amedesign, ameandika profile yake ambayo ndo personality yake. Kwa hiyo tunaangalia the way jamaa amedesign hiyo profile yake ambayo ni personality yake yeye binafsi alivyo, motisha aliyokuwa nayo, willingness, ile kiu yake ya kufanya kazi na vitu vingine. Kwa hiyo tunasoma hapo amesema diligent and hardworking candidate ready to contribute solid efforts as a team member through a high organization with excellent communication skills, reliable worker with a strong work ethic. Sawa. Hapa anaelezea ile hali yenyewe kwamba yeye ni mtu mwenye bidii anayefanya kazi kwa bidii, yuko tayari kuchangia bidii yake kwa wanachama au timu. Pia anafanya kazi kikamilifu, iliyopangwa, ya ustadi, kwa ubora, akijali mawasiliano. Pia anasema ni mfanyakazi anayeaminika na mwenye maadili ya kazi yenye nguvu. Okay? Hiyo strong work ethic. Kwa hiyo ametengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Pia anasema ni mfanyakazi ambaye anaaminika kwa kutumia maadili yenye nguvu, yani strong ethic, maadili ambayo yani ni mtu ambaye akikuwa tunasema amefundwa, anafuata maadili, ana respect, anaheshimu kazi, vitu kama hivyo. Okay? Kwa hiyo tumemaliza, hiyo ni professional summary. Isikutishe hiyo professional kaona ni mambo ya kiprofessional, hapana. Hiyo ni professional to summary. Kwa wenzetu ndo professional summary wenzetu. Kwa wenzetu waliosoma ndo wanaita professional summary. Sisi tunaona kama summary tu, lakini ndo kitu ambacho unafahamu. Baada ya hapo tunaandika skills sasa. Baada ya summary sasa tunaandika skills. Skills ni ujuzi wako sasa.
Usishangae kuona hizi ni kazi ambazo hazina ujuzi afu tukasema skills. Yani ujuzi sio lazima usome. Kuna mjuzi, kuna mtu ni mjuzi hajawahi kusoma, anajua kupika chakula vizuri, huo ni ujuzi wake. Anajua kufua vizuri, huo ni ujuzi wake. Anajua kusafisha au kufagia sehemu vizuri, huo ni ujuzi wake. Umeona eh? Okay. Hii sehemu unatakiwa ucheze sana kwenye skills. Lazima utengeneze vitu ambavyo viko general. Yani usitengeneze skills ambazo zitakufunga. Tengeneza ujuzi general, yani tengeneza ujuzi ambao kazi yoyote ile unaweza kuomba nafasi. Kumbuka tunatengeneza CV kwa ajili ya kuomba kazi yoyote, yani kuhakikisha kazi yoyote ikitoka ya unskilled ambayo haihitaji ujuzi, wewe unaweza ukafanya application. Kwa kazi zote zile za kibarua, ziwe kiwandani, ziwe za mashambani, ambazo unatumia nguvu, unatumia akili, sio elimu kubwa. Huyu jamaa ametengeneza CV actually ambayo tunatumia mfano. Hii ni CV ambayo unaweza kufanya kazi za design zote actually. Sasa kama tunavyoona hapa ameanza na physical agility and coordination. Okay, hii ni wepesi wa kimwili kuweza kuratibu kazi. Okay, kwa hiyo amejitengenezea mazingira ambayo kumuonyesha mwajiri ya kwamba mimi ni mwepesi na yani kwa hiyo amejitengenezea mazingira ya kumuonyesha mwajiri kwamba yeye ni mwepesi na yuko vizuri kwenye kufanya kazi. Lakini kuna jamaa kaandika hapa hand and power tool operation. Hii ni CV ambayo nimeitengeneza sample, kwa tumeimagine mtu anafanya ametengeneza CV yake kwa ajili ya kufanya kazi. I mean, tuna imagine mtu ametengeneza CV kwa hapa tuna imagine mtu ametengeneza CV kwa ajili ya kufanya kazi kwenye nafasi mbalimbali ambazo ni kazi za vibarua, okay? Kwa hapa tuna imagine mtu ambaye hana elimu kubwa lakini ametengeneza CV kwa ajili ya kufanya kazi kwenye vibarua. Okay, kwa hiyo tunaangalia namba 2, amesema hand and power, amesema hand and power tool operations. Kwa hiyo jamaa amejinadi kwamba naweza pia kufanya kazi za kutumia mikono na nguvu, yani kuna vitu unaweza kuoperate kwa mikono, mfano labda majembe, labda kuna mashine unatakiwa uzipush kidogo zisukume zifanye kazi. Kwa hiyo amejinadi kwamba mimi naweza kufanya hizo kazi, lakini ametumia equipment maintenance. Equipment maintenance ni jambo la kawaida kwamba yuko vizuri, anaweza kutunza vifaa vya kazi. Kama ni ujenzi, basi vifaa vya ujenzi anahakikisha vimewekwa vizuri, vimesafishwa. Kama ni shambani, basi majembe, makoleo, mafyekeo anahakikisha yako vizuri, yameoshwa, yamesafishwa. Kama ni kiwandani, amehakikisha vifaa vyote vimekaa kama ni kiwandani amehakikisha vifaa vyote vimekaa vizuri kwa ustaarabu na utaratibu. Okay. Kwa hiyo namna hiyo jamaa ameendelea tena amejinadi hapa heavy labor. Akisema heavy labor maana yake anajinadi kwamba yeye ni kibarua mwenye uwezo wa kufanya kazi nzito. Kwa hiyo kama kuna kazi zozote nzito huwezi jua, mwingine amejinadi, kwa hiyo anapata kazi zote hapa alipo. Kama kuna kazi za kushusha mizigo na kupandisha, japokuwa wenzetu hawabebishi mizigo sana, watakwambia hata kwenye kazi, je, una uwezo wa kulift up labda 20 kgs, unaweza kunyanyua kwamba unaweza kunyanyua labda kilo 20, kilo 15, kilo 30, au kazi inahitaji mtu kama huyo. Kwa hiyo jamaa ameshajinadi ni heavy labor, kwa hiyo amepita kwenye zile stage za kunyanyua sijui kilo 20, sijui kilo 30. Okay, na wenzetu wao wana limit, sio kilo zote utabeba kwa sababu wanajali afya ya mtu, lakini pia ni taratibu za nchi zao, sio tu kubebeshana mizigo, ndio maana wanatumia mashine. Lakini jamaa amejinadi tena physical strength and stamina. Okay, kwamba yuko vizuri physical, kimwili yuko vizuri na ana stamina nzuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia amejinadi vizuri na actually kitamsaidia kwenye kupata hizi nafasi za kazi. Okay, unaweza ukaitumia inventory accuracy pia kwa ajili ya mali zile za hiyo kampuni unaofanyia kazi, kujua kutunza vitu, kuviweka vizuri, usahihi wake ulivyo. Kwa hiyo ni inventory. Lakini jamaa amekuja team leadership kwamba anaweza kufanya kazi as a team na wenzetu na wenzetu hasa wazungu na nchi zilizoendelea zinapenda sana kufanya kazi as a team, na ndo umoja ulipo na siku zote ndo kazi inafanyika. Kwa hiyo wanajali sana. Lakini jamaa amejinadi tena yuko punctual and dependable, kwamba anaenda na muda lakini sio tegemezi, yeye anaweza kujitegemea mwenyewe akafanya kazi. Mtu akisema dependable maana yake anaweza asisimamiwe, asiwe na supervisor, asiwe na mtu anamsimamia, japo msimamizi yupo, lakini anaweza akajisimamia akafanya kazi chap mwenyewe akamaliza kwa muda unaotakiwa bila kupelekwa pelekwa, kuambiwa fanya hiki, kukumbushwa. Yes. Lakini amejinadi tena amesema adaptable and flexible. Okay, ni mtu adaptable, mtu ambaye anajifunza yuko anaweza kucope na mazingira yoyote. Sio nitumie Kiswahili gani? Actually mtu ambaye anaweza kukaa mazingira yoyote akayazoea. Umeona, na yuko flexible, yani yuko flexible, mtu yuko vizuri kimwili, anaweza akawa adapted na mazingira yoyote, kama kuna baridi, kama kuna joto. Kama unakumbuka nilikufundisha zile sehemu za kazi, sehemu nyingine nilikuwa naambia unapoenda kufanya kazi ujitahidi, kwa sababu ni sehemu labda yenye harufu kidogo nzito kulingana labda na kuhifadhi mazao, au sehemu labda ina vumbi na dust au matope huaga wanasema. Kwa hiyo amesema mimi niko adaptable, kwa hiyo ameshapita ile level kwamba mimi naweza nikazoea mazingira yoyote. Kama kuna sehemu kuna harufu sio nzuri, wenzetu wazungu hata kidogo tu kama ameweka mbolea watakwambia mazingira ya kazi haya kuna harufu fulani, kwa hiyo jiandae. Ni watu ambao wanajali sana. Lakini hapa ameandika performing manual labor, akisema performing manual labor actually anasema kwamba anaweza kutumia vitu vya kawaida, yani manual, yani instead kuna muda mashine labda zinakwama, kuna shida, kuna changamoto, kwa hiyo anaweza akaoperate hizo mashine manual kwa mikono. Mfano jembe labda la mashine limefeli, anaweza akalioperate kwa mkono, akanavuta labda anasukuma ili kwa mkono lifanye kazi. Kwa hiyo amejinadi, na hata mwajiri akiangalia anaona hata siku labda vifaa vimezingua vya umeme na nini, jamaa anaweza akasukuma au watu wanaweza wakasukuma kwa mkono, kazi ikaenda. Lakini ameandika hand and power tools, hizi nimeziweka pamoja kwa sababu zinafanana. Akisema hand and power tools maana yake anaweza kufanya kazi kwa kutumia mikono. Umeelewa? Hand and power tools, and tools zile ambazo za kutumia nguvu pia anaweza akatumia akafanya kwa mikono. Kwa hiyo japokuwa sio vitu vizito sana kama tunavyowaza, wenzetu wamerahisisha sana vitu. Kwa hiyo hivi ni namna tu ya kujinadi. Unaweza usizikute hizi kazi kule, lakini ni namna tu ya kujinadi. Umeona time management ameandika hapo kwamba yeye anaweza kufanya kazi kwa muda, anajali muda wake, anapanga muda wake anapokuwa kazini, time management. Lakini jamaa amejinadi kwa kuandika loading and unloading proficiency. Kuload ni kupandisha mizigo, unload ni kushusha mizigo, kwamba jamaa kwa hiyo jamaa amejisifia kwamba hapa yuko vizuri, anaweza kupakiza mizigo na kushusha mizigo, yuko vizuri kwa usahihi kabisa, proficiency. Lakini ameendelea akasema standard operating procedures, akasema standard operating procedure, kwamba ana uwezo wa kufuata zile procedure za kazi, taratibu za kazi za kawaida za kazini. Standard ni ile hali ya kawaida, anaweza kuoperate kazi, anaweza kufanya kazi kwenye yale mazingira ya kazini ya kawaida, yani akaoperate kazi kama inavyotakiwa, yani akafuata utaratibu wa kazi. Ndio maana ameandika standard operating procedure understanding, yani anaelewa ule utaratibu wa kawaida wa kazi na anaweza akaufuata vizuri pasipo shida. Lakini kuna protective equipment. Akisema protective equipment knowledge, maana yake ana ile uelewa wa kutunza vifaa, kuhifadhi vifaa, kuvi rescue, yani kuvitoa kwenye hatari, visije vikaharibika haraka vikapata shida. Kwa hiyo anaweza kuvihifadhi vikakaa sehemu nzuri pasipo kupata shida. Lakini amejinadi attention to details, kwamba ni mtu ambaye yuko kwamba ni mtu yuko very attention to details, yani anasikiliza maagizo, anajali maagizo ili aweze kutendea kazi anayoambiwa. Umeona eh? Lakini huyu jamaa akaongezea point nyingine kwamba construction knowledge, kwamba anaufahamu kidogo wa mambo ya ujenzi, construction. Labda alifanya kazi, alikuwa labda msaidizi wa kupeleka labda simenti la kubeba nini, kwa hiyo akaona ngoja niongeze iwe strong construction knowledge. Kwa hiyo hata akipata kazi ya kwenda kutengeneza mabarabara au nini, akiweka hii construction knowledge na hivi vitu vingine, kunyanyua vitu vizito, kwa hata akiweka hii construction knowledge, kwa hiyo akipata hata sehemu za kutengeneza mabarabara au majumba manini ambazo ziko nyingi nje na wazungu hawafanyi, watu wengi wanaotoka Afrika na nchi zingine ndio wanazifanya. Kwa hiyo zinaweza ikambeba hii na hizi zingine ameweka huko. Lakini hapa ameendelea heavy lifting, uwezo wa kupandisha vitu vizito labda na kushusha. Lakini ameandika welding and cutting, ameongeza labda alifanya kazi kwenye welding, ni wale wachomeleaji chuma. Kwa hiyo akaamua aongeze hapo welding and cutting kwamba impe nafasi nzuri ya kupata kazi. Lakini ameandika safety awareness kwamba anafahamu, anaufahamu kuhusu usalama wake binafsi. Wenzetu wanajali sana watu ambao wanajali usalama kwa sababu kuavoid kazi, kwa sababu ya kuavoid hatari kazini, pengine mtu akaangukiwa na kitu kizito, kwa sababu once mtu amepata ajali kazini, wao inabidi wamhudumie na wamlipe. Kwa hiyo wazungu wanajali sana mtu ambaye amejifunza, anaelewa na uelewa kuhusu hali ya hatari, ulinzi wa kwake binafsi na wafanyakazi wenzie, ndo anamtaka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka safety awareness, muhimu sana kuambia kwamba mimi nafahamu kuhusu ulinzi na usalama wangu na watu wengine, kuwazuia au kuwa protect kwenye hatari, ili wajue kabisa wewe utatupa shida. Lakini huyu jamaa ameongeza record keeping.
Ni nzuri nayo pia record keeping kwamba ni mtu ambaye anatengeneza record, kwa hiyo anaweza akawa anafanya kazi lakini ana note down, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki anaweka. Ila mwisho kabisa willingness to learn, hii hakikisha unaweka willingness to learn, yani ile kiu ya kujifunza. Kwa hiyo wanajua kwamba hata kama vitu vingi ufahamu utataka kujifunza na utakuwa unafahamu. Kwa hiyo wanajua kabisa wewe unapenda kujifunza. Kwa hiyo ukija hata kama kuna vitu vya kujifunza utajifunza haraka, utacope na utafanya kazi. Kwa hiyo ni vitu vya msingi. Lakini hizi skills hakikisha zinakuwa 10, zisizidi 12. Kama unataka kuweka nyingi zisizidi 12. Mimi nimeweka nyingi kwa sababu ya kukufundisha wewe kuzijua. Lakini hakikisha kwenye skills usiweke zinazozidi 12. Ziwe kuanzia 8 mpaka 12 hapo katikati. Tumeweka nyingi ili ujue zipi za kutumia, lakini hakikisha zisiwe nyingi zaidi ya 12. Okay, twende hapo kwenye work history, sehemu ambayo jamaa ameanza kujielezea sasa, sehemu ambayo amefanya kazi. Jamaa amejipa title yake kama general labor. Akisema general labor maana yake general ni mfanyakazi anaoingia sehemu zote, yani general labor, yani ni kibarua ambaye anatumika sehemu zote. Ukimuita kwenye mabarabara anakuja kusaidia, ukimuita kwenye ujenzi anakuja kusaidia, ukimuita kwenye kiwanda anakuja kusaidia, ukimuita mashambani anakuja kusaidia, yani general. Okay, kwa hiyo anafanya kazi zote hizo. Kwa Kiswahili tunamuita kibarua. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili anaitwa kibarua. Vibarua wengi wanakuwa hawana ujuzi wowote, wanafanya kazi zozote, lakini vibarua wenzetu ambao wanafanya kazi nchi zilizoendelea ni watu wenye contract na wanalipwa vizuri kwa sababu wenyeji hawataki kufanya hizi kazi. Okay, twende chapchapu hapa. Jamaa ukiangalia kuna general labor, lakini pembeni kuna muda ambao amefanya kazi, ameandika alianza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa currently. Kwa hiyo okay, pembeni hapa tunaangalia muda ambao amefanya kazi, ameanza tarehe 8 2022 to current. Akisema to current maana yake bado anaendelea na hiyo kazi. Kama uendelee nayo unaandika labda tarehe 8 2022 to muda fulani. Yes, kaandika chini hapo kampuni aliyofanya kazi, Mambo Limited, Mambo Ltd. Hii ni mfano wa kampuni. Of course hamna kampuni kama hii, sijui labda kama ipo, lakini tumetumia zeke. Lakini tumetumia kama mfano. Yes, akaandika mahali kampuni ilipo Dar es Salaam, then akaanza kujielezea. Then akaanza kuelezea vitu alivyokuwa anafanya kwenye kampuni. Okay, kwa sababu huyu jamani ni general labor, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi za kibarua, kwa hiyo bado still kazi zake ni zile zile, hazihitaji ujuzi, lakini zina vitu fulani vinaonyesha kumshawishi mwajiri. Ndio maana hapo unaona amesema worked flexible hours, night, weekends and holiday shift. Ameanza na kujisifia hapo, akiwa kazini alikuwa anafanya kazi kwenye muda wote uliopangwa, usiku, mchana, mpaka siku za holiday shift alikuwa anaingia anafanya kazi. Kwa hiyo mwajiri inampa tayari kichwa kwamba huyu jamaa ananifaa, kwa sababu kama alikuwa anaweza kufanya kazi mpaka holidays, wakati tunajua kwenye nchi za wazungu holidays unabidi uwalipe mara mbili, inabidi yani kuna vitu vingi sana, lakini kama huyu mtu anaweza kufanya kazi kwenye weekends, akafanya kazi nights, akafanya kazi holiday, akafanya kazi kwenye flexible hours, yani kuna mida mingine ambayo unamhitaji, unahisi anaweza akasumbua, lakini mtu akaja kufanya kazi. Kwa hiyo inambeba vibaya mno, yani kitu alichoanza nacho ni kikubwa kwa mfanyakazi yoyote ambaye anataka kukuajiri. Mtu yoyote ambaye anataka kukuajiri anataka ufanye kazi. Ukianza kwamba naweza kufanya kazi ni flexible hours, naweza nikafanya kazi nights, nikafanya kazi weekend, nikafanya kazi holiday shift, tayari yani umeshajiingiza kwenye nafasi kwamba huyu mtu ananifaa. Kwa hiyo iko very strong, very very strong. Yani hakikisha unaiweka na sio unaiweka kwa maigizo. Ukijua ukiiweka ujue wazungu anaichukua hiyo, na kama kutakuwa na weekends na holiday anakupanga kwa sababu unataka umejihakikishia kwamba unaweza kufanya kazi hivyo. Lakini vizuri kwa sababu wenzetu sio wanafanya kazi tu weekend bure, unalipwa. Ukiongeza night unalipwa, kwa hiyo ni pesa hiyo. Okay. Namba 2, jamaa ameendelea amesema performed duties in accordance with applicable standards, policies and regulatory guidelines to promote safe working environments. Umeona? Kwa ameendelea kujisifia hapa kwamba ana perform duties accordance, ana hiyo applicable standard kwamba anaweza akafanya majukumu yake kulingana na viwango ambavyo amepewa au na viwango ambavyo vipo kazini, akifuatisha hizo policies, taratibu za kazi, akifuata hizo guidelines, miongozo ya kazi, pia akapromote safe working environment, akiendelea kufanya kazi na kuweka mazingira yakae mazuri ya kazi rafiki. Okay? Kwa bado ni kitu kizito pia kwamba anafanya kazi zote za taratibu kulingana, anafanya hizo duties, majukumu kulingana na standard, viwango vilivyowekwa. Kwa hiyo bado anamshawishi huyu mtu mwenye kampuni au hii kampuni au mwajiri.
Lakini ameendelea maintain energy and enthusiasm in fast paced environment. Okay, ni vile vile kwamba anaweza kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ya aina yoyote ile. Shasema fast paced environment maana yake yoyote, ndo ile labda kuna harufu nzito, kuna matope, kuna vumbi, kuna joto kali, kuna baridi. Kwa hiyo anaweza kufanya mazingira yote yale. Kwa hiyo amejitengenezea hayo mazingira, lakini the same na hii nimezipanga zote zinafanana. Unaweza kusema jamaa amesema proved successful working with tight deadlines and fast paced atmosphere. Very strong kwamba amekuwa proved yani toka alipokuwa anafanya kazi huko kwamba anaweza kufanya kazi hii very powerful, ina nguvu sana kwa mwajiri kwamba anaweza kufanya kazi kwenye tight deadlines. Yani deadline maana yake tight deadline, mnakubaliana kama leo mwajiri anasema labda ni shambani inabidi tuvune eka 1, lazima mvune eka 1, kwamba unapambana unahakikisha kwa huo muda mmevuna eka 1, tight deadlines. Kama ni kiwandani mmehakikisha mtoe chupa za maji 200, mnahakikisha chupa za maji 200 zimetoka. Kama ni construction mmehakikisha leo tutengeneze barabara kilomita 5, mnahakikisha kilomita 5 imetengenezwa. Kama ni nyumba mmehakikisha ifike kwenye lintel, mnahakikisha imefika kwenye lintel with tight deadlines. Na akaongezea mbele, anaweza kufanya kazi the same kwenye fast paced atmosphere, mazingira yoyote yale anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni vitu very strong ambavyo unatakiwa uvijue, vinashawishi kwenye kumfanya mwajiri akuchukue kwa ajili ya kazi. Ukizingatia hujasoma, hujafanya nini, lakini unaongea vitu ambavyo very strong ambavyo sio vya kusoma na vikafanya ukapata kazi nzuri. Lakini hapa naendelea used in critical thinking to break down problems, evaluate solutions and make decisions. Sasa hapa anakuja kiufundi kidogo kwamba yuko vizuri kwenye kufikiria kama kuna matatizo, kuweka sawa, kufanya decision. Yani ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi kwamba hata akiwa peke yake hana kiongozi, anaweza aka break down problems, akatambua matatizo, akayaweka sawa, aka evaluate solution, yani kwa ni mtu ambaye anaweza akachambua matatizo, akatambua matatizo, akayatafutia solution, lakini pia akafanya decisions, which means kwamba anaweza kaa mwenyewe akafanya decision na kazi ikaenda kuliko kusimamisha kazi. Okay? Okay, kwa hiyo vitu kama hivyo. Anyway, hivi vitu vingine unaweza ukaangalia tu hapa, havina moto sana, lakini mtu anaweza kama ameweka tu list ajazie jazie. Mimi najaribu kuangalia vile vitu vya msingi, sio lazima ujaze vitu vyote, vinaweza kuwa viko vitatu, vinne, vitano tu vinatosha. Sio lazima ujaze vitu vyote, unaweza kaweka vitu vitatu, vinne, vitano vinatosha. Mimi najaribu kuangalia tu hapa amesema demonstrated respect, friendliness, willingness to help whether needed. Okay, nzuri kabisa, nao ni strong kwamba ni mtu ambaye anatengeneza heshima, anatengeneza urafiki, pia anatengeneza ile kiu ya kusaidia kama uhitaji wa kusaidia upo. Kwa hiyo kama kuna jambo la kusaidia, pengine ule utu au anajua sio kwamba liko kwenye kazi yangu, lakini nimeona mti umeanguka, labda ni kazi za mashamba, basi naenda kuinua. Sio kwamba kwa sababu silipwi basi sio kazi yangu. Kwa hiyo anampa mwajiri kumuonyesha ni mtu anayojitambua, anaweza akajiongeza akafanya kazi hata ambayo haimuhusu ili kufanya msaada. Okay, kwa hiyo hii inasaidia pia. Hapa tunaona loaded, unloaded and moved material to and from storage and production areas. Ni vile vile tu kubeba mizigo, kuitoa kwenye storage kupeleka sehemu ya production, kama kuna uzalishaji wa kitu chochote, ni mazao ni nini. Naona ameendelea amesema assisted team members with task and require group efforts, ni kusaidia wenzako kwa ajili ya kazi. Lakini mwisho kabisa ameandika forward with instruction to construct various types of equipment. Hii ni kifundi kidogo, unaweza ukaiangalia kwamba anafuata instruction kwa ajili ya ku conduct, kutumia vifaa iko vizuri kabisa. Kwa hiyo jamaa amemaliza work history ambayo imeshiba, anajua kabisa hapa mwajiri hawezi kumwacha, lazima atamtafuta tu. Okay, tuje kwenye elimu, education. Huyu jamaa ana mambo mengi. Of course vitu vyote ashamaliza juu, hata mwajiri akija hapa anapita tu angalie. Kija hapa jamaa amefanya elimu yake ya sekondari, amesoma zake shule ya Kitonga, basi labda ni secondary school au ni nini, amemaliza hapo Kitonga, Dar es Salaam, Tanzania. Okay? Lakini labda niongee hapa kwenye education vizuri. Watu wengi nimeona Watanzania wanajaza ma education mengi kweli yani. Primary, secondary, sijui amesoma course kidogo ya nini, sijui kaweka, amesoma course kidogo ya nini kaweka, amesoma course kidogo. Mtu hana muda wa kusoma hivi. Labda at least uwe kweli umesoma kweli kweli, na hata kama umesoma wanaangalia ile level ya juu.
Kama una bachelor, kama una master ndio unaweza ukaweka. Sio haya ujaze kujaza masekondari manini manini, hao wanajaza watu ambao elimu ndogo, wanataka kumchanganya tu mwajiri au nini. Lakini kama una elimu yako ya juu, weka ni Bachelor of Arts, Bachelor of Science, weka master, weka vitu kama hivyo. Kinachofuata, huyu jamaa ameweka hobbies zake hapa nzuri kabisa: learning new skills, reading books, learning new cultures and traditions. Okay, kwenye hobbies watu wengi wanajichanganya sana. Mfano huyu jamaa ametengeneza hobbies zake vizuri sana, learning new skills ni hobbies lakini za mtego, kwamba anapenda kujifunza ujuzi mpya. Kwa hiyo mwajiri tu anaangalia, anajua huyu ananifaa, kama anapenda kusoma soma kujifunza vitu ananifaa, na mimi nataka ajifunze vitu vingi ili nisaidie kazi. Kwa hiyo ni hobby lakini ni mtego, kwamba anapenda kujifunza vitu vingi. Yaani mimi nafurahi labda nijifunze kuendesha gari, nijifunze sijui kufanya nini, lakini kumbe amemtega mwajiri. Reading books, wazungu wanapenda sana kusoma vitabu na wanajua mtu anaosoma vitabu anaufahamu sana. Kwa hiyo ukiwaambia reading books, wanajua ni mtu ambaye unaufahamu, uko organized kichwani, uko civilized. Yani watu wanaosoma vitabu wanaonekana ni watu ambao wana akili, wanaufahamu, wanauelewa, ni wastaarabu. Kwa hiyo itakusaidia sana. Lakini mwisho jamaa kaandika learning new cultures and traditions, kujifunza tamaduni za watu, mila na tamaduni za watu. Kwa hiyo inakubeba sana. Wenzetu walioendelea wanaangalia sana, hata wakija huku kwetu wanataka wajifunze cultures and traditions. Kwa hiyo inakubeba sana kama unataka kujua culture zao, which means wanajua kwamba utafanya kazi kwenye mazingira yote kwa sababu unataka kuendana na culture zao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kukuchukua wewe ambaye unajua utafuatana na culture zao. Okay, kwa hiyo hivyo ndio tunavyoweka hobbies. Tafadhali usiweke listening music, usiweke playing games, usiweke playing football, usiweke sijui watching television, watching movie. Tafadhali usiweke. Wazungu ukiweka hivyo au wenzetu walioendelea ukiweka hivyo wanajua wewe ni mvivu. Wenzetu hawapendi hivyo vitu. Wenzetu wanajua hivyo vitu ni uvivu. Kwa hiyo usije ukaandika kwenye hobbies. Naona Watanzania wengi ndo fashion. Hobbies, I like playing football. Hobbies, I like watching movie. Hobbies, I like listening to music. Tafadhali usiweke hizo, utajikosesha kazi. Hawa wenzetu hivyo vitu hawataki kabisa. Yaani ukionekana unapenda kuangalia movies unaonekana wewe mvivu. Ukionekana unapenda kusikiliza music unaonekana wewe mvivu. Ukionekana sio I love playing nini nini unaonekana wewe mvivu. Kwa hiyo free playing games and nini usiweke, hakikisha usiweke hivyo vitu. Weka at least kama uwezi kabisa, weka hivi vitu ambavyo nimekuwekea hapa, basi vinatosha. Hivyo ni general, unaweza ukavitumia kwa mtu yoyote, lakini vitu vingine sijui usiweke tafadhali, ili vikusaidie. Mwisho kabisa, baada ya kila kitu, then unaweka lugha ambazo unaongea. Huyu jamaa anaongea Kiswahili, ameandika Kiswahili native language, maana yake ni lugha yake ya asili. Then ameweka English, ameweka level yake hapo intermediate, then ameweka French. Huyu jamaa anajua Kifaransa kidogo, bwana Kitonga ameweka beginner level 1. Okay, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaweka sasa lugha unazofahamu. Kama unajua nyingi zaidi weka, kama hujui nyingi weandika labda Kiswahili, weka na English. Of course hatuandiki tu hizi lugha wala hatuweki tu hizi level za lugha. Kuna level za international level za kujua lugha. Sio unaandika tu lugha the way unavyojua wewe, no. Ukiona mtu ameandika intermediate ina maana yake, ukiona mtu ameandika beginner ina maana yake, ukiona mtu ameandika proficiency ina maana yake. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kujua kwamba hizi lugha zina level zake, sio kwamba unaandika tu lugha kwamba beginners, unaandika tu intermediate, no. So nitakusaidia ujue kwamba hizi lugha zina maana yake. Kama huyu jamaa aliandika Kiswahili akasema ni native language, akaja kwenye English akaandika intermediate. Sasa ukiangalia hapa hizi kuna levels. Okay, beginners ni mtu wa kwanza ambaye ndo anajifunza Kiingereza, anafahamu kidogo. Kuna elementary ni mtu ambaye at least, kuna intermediate elementary ambaye at least, kuna intermediate ambaye at least sasa huyu anaongea vizuri, anaweza kuwasiliana, lakini kuna upper intermediate ambaye yuko zaidi ya huyu intermediate, lakini kuna advanced, huyo ni mtu ambaye anaongea vizuri Kiingereza safi kabisa, hana shida, anaweza kuongea chochote kile. Lakini kuna proficiency, yani huyo ni kama lugha yake ya kuzaliwa nayo, anaongea kwa ufasaha. Kwa hiyo angalia sana hizi levels usijue. Kama umejaza kawaida, basi andika English, andika elementary English, andika intermediate English, andika upper intermediate English, andika advanced. Kwa hiyo lazima ujue hizi lugha. Kwa hiyo inaanza beginners, inafuata elementary, inafuata intermediate, then upper intermediate, then kuna advanced, then kuna advanced.
Then proficiency ambaye ndo kama native, huyu anaongea kwa ufasaha kabisa hiyo lugha unaoisema hapo. Kwa hiyo ndo maana jamaa French ameweka beginner, English ameweka intermediate, kwamba anaongea anaweza kuwasiliana, na hii intermediate ni level ya katikati, ni mtu anaojua Kiingereza kwa wastani na hana changamoto yoyote, intermediate. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia intermediate kwa sababu hizi level ziko sita. Kwa hiyo katikati, intermediate ni level ya tatu ya katikati. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukitumia level intermediate, lakini unaweza ukaenda far kama ni upper intermediate, kama ni advanced, kama ni proficiency, lakini sidhani kama kuna watu wako proficiency afu wanaishi huku, ni ngumu. Hata kama mtu ameishi nje sana, yuko huku sana sana, atakuwa labda advanced au hapa intermediate. Kuwa proficiency ni kama umezaliwa na hiyo lugha, which sidhani, lakini wewe unajijua mwenyewe the way upo. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndo namna ya kutengeneza CVs. Hii CV hatujalenga elimu yoyote ya msingi au kubwa ya maana, mtu yote anaweza kuitumia CV kwa ajili ya kuomba kazi. Okay, kwa hiyo kwa leo naishia hapo, lakini nakukumbusha tu kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe. Unaweza uka comment pia kama una issue yoyote, nitakusaidia hapo chini. Pia kuna namba zangu za simu zinapita hapo chini, kwa hiyo kama una issue yoyote unaweza ukanicheki nikakusaidia. Tafadhali usipige simu, napatikana WhatsApp, kwa hiyo nitumie message WhatsApp nitakujibu. Na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, lakini hakikisha una like video hii, comment pia kama hujaelewa kitu nitakusaidia, lakini kulike ndio jambo la msingi, kwa sababu unavyo like mimi najua kwamba tupo pamoja. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii, lakini hakikisha una like, ikiwezekana like kabla hata hujaangalia video hii. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Dennis Magessa, bye.